Tayari anabaki ni wa kucheza cheza, kwa sababu roho haiwezi kaenda chapo. Hata angekuwa amekatwa shingo lazima baki unaruka.
Okay.
Ehe, kwa hiyo pale ni unabaki unakata humu kwa kuzungusha, halafu unapasua na hapa hadi mabegani, halafu anavuliwa kama anavuliwa shati.
Okay. Kwa cha kwanza baada ya pale mnasubiri kwanza mpaka hizo dakika zitimie.
Yani ina maana pale ni chapo, kwa sababu unapomdunga pale pale utaona dakika zinatimia yuko anavimba. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba huyu amevimba tayari, muda wake umefika wa kukoboa.
Kwa hiyo mnatoa kwanza shingo. Inakuwa inaning'inia au yote?
Hamtoi, yani kuzungusha kama vile unachuna mbuzi.
Ni kuzungusha. Haitoki yote. Kwa ni kama ni kiwembe au kisu?
Ni unazungusha tu kisu, kuna visu special.
Kikali. Okay, kikali.
Yani miresho yake, yani ina maana vina kazi hiyo hiyo, sio leo hii ukichanganyia na nyanya.
Baada ya hapo
Kazi moja tu hiyo hiyo.
Okay. Baada ya kuwa kimezungushiwa hivi, sasa huku inatolewaje ile ngozi?
Ile ngozi ina maana ukishazungusha hivi inakuwa kama vile labda tuseme shati hivi, halafu hapo napasua hadi mabegani kuanzia huku na huku napasua.
Kwa hiyo kile kisu kinapita na hapa hivi.
Yani ukishagusisha tu mwanzo ni mwisho, yani huwaga akigusishwi mara mbili.
Hapa mpaka hapa.
Yani ukishafinya tu hivi tayari huo msitari umefaa.
Mara moja tu. Okay.
Ile ngozi inatuna tu, ikishatuna inachachamaa, wewe unakuja hivi unakokota tu hivi inavuka.
Unavuta hivi.
Sio sana, kidogo tu ile dawa ilishafanya kazi.
Na yule mtu anakuwa amelala chini au umemning'iniza sehemu.
Yani hapa amelala chini, unaweza ukamvua tu kama soksi.
Na inakuwa ni rahisi. Kwa ile inaenda kutenganisha.
Si inateleza.
Okay. Kwa ile dawa inakwenda kufanya na ngozi.
Tenganisha mwili na nyama, mwili na ngozi tofauti.
Okay.